Wakati tunamaliza mwaka 2020, Ziza alikuwa anapenda kusema tunazicount kwenda mwishoni. Kwa saizi tuna count kuanza mwaka ama hii tuifanyeje? Kwa sababu bado tuna count.
Tunazi open.
Kwa tunazi open kuelekea ndani ya huu mwaka wa 2021, kwa sababu ndo kama kwenye mwaka ndo tuko mwanzoni hivi.
Yes.
Kwa hiyo tunaenda mdogo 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 mdogo.
Kabisa.
Ndo kwanza siku ya 8 leo toka tumeanza mwaka 2021. Mwaka ambao kama ambavyo ilikuwa 2020, hii 2021 watu wanaogopa kujiwekea.
Yes.
Unajua ile 2020 ilikuwa watu this is my year, mwaka wangu. Sioni yale maneno 2021.
Lakini nadhani 2020 imetufundisha vitu vingi kwamba we plan, lakini Mungu anapanga pia.
Yeah, Mungu anapanga zaidi. So kuna mazuri mengi leo kwenye News Basement. Ziza Tei, tuna mengi ya kukuletea hapo ulipo. Na tukirudi Ziza, tutaanza na wapi leo?
Tutaanza na mkoa wa Kilimanjaro hapa hapa nyumbani Tanzania.
Kilimanjaro.
Kwa hiyo tuka take a break kidogo, tutakaporudi yatakuwa ndio hayo.
Okay. And then kutoka Tanzania.
Tumerejea tena kwenye News Basement ya Clouds Media kwenye YouTube.
Yep.
Asante kwa sababu umeamua kujoin na sisi na umesubscribe.
Familia.
We are family, we are family.
Family, yeah.
Lakini pia kwa ambaye haja subscribe, please make sure unafanya hivyo ili uweze kujiunga pamoja na sisi. It's Friday yo.
Yes, Friday. Thank God it's Friday. Wanasema TGIF. Of course leo baada ya kutoka hapa mambo ni ama piano yale kuyacheza nini, mambo mengi mazuri. Yeah.
Basi sawa, as I told you kwamba tutaanzia Kilimanjaro ambapo kuna tukio la ajali teli lilitokea miezi kadhaa iliyopita.
Kilimanjaro, Tanzania. Oh, tena. Okay.
Ilikuwa ni ajali iliyohusisha pikipiki kumgonga mtoto na kusababisha mtoto kuvunjika mkono na mpaka sasa anaendelea na matibabu.
So sad.
Sasa kuna askari wa kikosi cha usalama barabarani anaitwa Peter Albert Moshi ndio alikuwa anafuatilia uchunguzi wa kesi hiyo ili ampeleke mtuhumiwa ambaye ni dereva mahakamani.
Ndio.
Polisi huyo alikuwa anachelewesha taarifa za uchunguzi wa kesi kwa makusudi, na mama wa mtoto alipoenda kufuatilia ndipo askari huyo alimwambia kama anataka haki ya mtoto wake ipatikane basi hana budi kumpa rushwa ya ngono.
Ndio. What? Anataka nini?
Rushwa ya ngono.
Hey.
Aliendelea kumsumbua kwa muda mrefu. Mama huyo alikataa, na kwa sababu alikuwa anataka haki ya mtoto wake ipatikane, ndipo aliamua kutoa taarifa kwa vyombo husika, na taarifa zilipelekwa moja kwa moja TAKUKURU.
Okay.
TAKUKURU alimwandalia mtego wa askari Peter Albert Moshi. Aliingia kwenye mtego huo kwani maafisa wa TAKUKURU walienda kumkamatia kwenye nyumba ya kulala wageni maeneo ya Soweto Moshi mjini akiwa mtupu bila nguo.
Napafahamu. Yeah.
Kamanda TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro Frida Waikes amethibitisha kutokea kwa jambo hilo na amesema kwa sasa Peter Albert Moshi anashikiliwa na TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Sema ni aibu eh? Unajua ni aibu, nawaza hivi ndio wamekukuta yani. Yani ndio mmemkuta Tei yani hana kitu yani.
Hiyo inaitwa umeliomba kwa siri wanakupata hadharani.
Yani ile afu mwamba unaweza kukuta ndo alitangulia, afu mama akamwambia nitakuja kwa mwamba, kafika tu kasaula kila kitu faster faster.
Sababu sio my plan. Okay fine. Okay fine.
Brrr.
Yani hebu act sasa, yani be like Peter and I'm be mama yake na mtoto.
Jiandae kabisa. Okay. So natangulia and then ikifika saa 7:30 I'll be there. Naomba ufike saa 7:30.
Sawa, lakini nitajitahidi at least basi hata saa 8 kamili.
Yeah. Sikia, okay fine, fanya kitu kimoja. Usichelewe sana kwa sababu natakiwa nina shift leo jioni. Kwa hiyo nitapiga faster faster alafu niondoke. Sema ukija namba 109 utanikuta niko fresh, nimeshajiandaa kila kitu kabisa. Hii ni mali yako, utaikula utakavyo. Utanikuta niko free kabisa, yani sina chochote.
Kwa hiyo ndio unanihakikishia kabisa swala la mtoto wangu lita nani?
Linakuisha, yule ni mtoto wangu pia, mtoto wako ni mtoto wangu. Tukikubaliana hili jambo linaishia hapa na kesi inaenda inachukua haki zake, kila kitu kinakuwa kiko vizuri na nitakupa na pesa zaidi. Ndivyo ambavyo unakuta jamaa alikuwa anadanganya.
Ingekuwa kwenye movie pale andika baada ya muda mchache.
Mnamkuta mtu anatia huruma kafanya hivi.
Anakuwa kanga. Oh my baby.
Anajua baby surprise. Unakuta mwamba amekaa na ile surprise, washikaji zake hawa hapa.
Yani
Sijui unarudisheje mkono ndio ulifanya surprise hivi. Kwa unaanza kurudisha mmoja unaleshi, alafu mwingine unaanza unaona noma, mambo mazito.
unarudisha kupeleka sehemu ambayo unajua. Oh my God, hem tusiongee zaidi kwa sababu ipo kwenye mikono ya TAKUKURU, acha waendelee kufanya kazi yao, lakini jamani, pacha wangu always wanasema shame on
Yeah. Yeah. On you, yes.
ile ni kazi yako, ni wito uliamua kusomea, ukaamua na ukala kiapo kabisa kwa nchi yako kwamba utaitumikia kwa moyo wako wote, utalinda na kuzitetea haki na kila kitu, utasimamia misingi ya kazi yako.
Wako wote na sheria za nchi. Yeah.
Lakini end of the day tena, mama alikuwa mashallah sana.
Unaweza hata kama, lakini sasa ndo ukatamani jamani.
Ndio hapo sasa.
Hawa ndo wale ambao wanabaka pia.
Too bad.
Ina maana kama angekuwa hana uwezo wa kuomba kawaida angebaka. Sema tu sasa naiongezea tena.
Too bad.
Shame on you ya leo naiweka kubwa kubwa hivi. Shame on you ya leo kubwa kubwa kidogo. Yeah, sio ile ndogo.
Basi sawa, umevuna ulichokipanda.
Yeah. Ulichopanda.
Hiyo ilikuwa ni story kutoka Kilimanjaro. Tuelekee huko Serengeti, ambako mahakama ya hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Serengeti imetoa hukumu kwa mtu anaitwa Muhono Nyangunge mwenye miaka 58, ni mkazi wa kijiji cha Manyata.
Okay. Manyata.
Amehukumiwa miaka 15 gerezani kwa kosa la wizi wa ng'ombe wawili tu.
Huyu naye. Ndio kwanza mwaka unaanza unaiba ng'ombe wawili.
Adhabu hiyo ilisomwa siku ya jana na hakimu wa mahakama hiyo Ismail Ngaile, ambaye hakimu Ngaile alisema kosa alilotenda ni kinyume na kifungu cha 265 na 268 sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 na marejeo ya mwaka 2019 ambayo adhabu yake ni miaka 15 gerezani.
Hey.
Mshtakiwa aliiba ng'ombe ambayo ni mali ya Daniel Mohere na alikubali kutenda kosa hilo, ila aliomba apunguziwe adhabu kwani kuna familia inamtegemea, na mahakama ilimwambia milango ya rufaa ipo wazi.
Labda kama atakata rufaa labda. Lakini swala na ulikuwa hujui kwamba kuna familia inakutegemea.
Hivi mpaka unaenda kuiba, wewe hujui kama familia inakutegemea?
Haya, ng'ombe wawili.
Alright, hali ngumu labda ya kimaisha, just go kwa mwenye ng'ombe, omba mwenye ng'ombe, sijui nenda kaombe kazi.
Yeah.
Naomba basi kazi hata nihudumie mifugo yako nipate tonge na riziki ya kila siku ya familia yangu.
Unajua nawaza, namuwaza mwamba. Kwanza ng'ombe kawakosa afu anapigwa ndani miaka 15. Unajua miaka 15 ni mingi sana.
Ni mingi sana, ni mingi sana, trust me.
Yaani miaka 15 mtoto anazaliwa, anamaliza sio anakuwa amemaliza darasa la 7 au anakuwa ngapi?
Yani amemaliza.
Kwa sababu akianza na miaka 7, miaka 14 anakuwa amemaliza darasa la 7, si ndio?
Amemaliza. Yaani yuko form 1.
Form 1 maskini ya Mungu. Yaani wewe ndio unatoka kama umemwacha mtoto wako na nili
Alright, hiyo ilikuwa ni story kutoka Serengeti ambayo kwa upande wa habari za kitaifa inatukamilishia hivyo kwenye News Basement.
Serengeti. Jamaa tumpe shame on you, tusimpe. Changamoto za maisha eti.
Changamoto za maisha ni kipimo chake.
Kashame kake kawe kadogo. Shame on you. Kadogo dogo, tusimpe likubwa sana. Ila da, uwizi haufai, uwizi noma.
Kwa kweli kujidonyolea donyolea sio vizuri.
Yeah, sema ashukuru Mungu hajarogwa. Kuna watu hawaendi kukushtaki. Kuna mtu sisi kijijini kwetu aliiba ng'ombe wa mtu. Ilikuwa ni kila saa 12 jioni na saa 12 asubuhi analia mo. Asubuhi na jioni. Pigwa.
Niambie.
Yaani akiamka tu ni baba wa mtu huyo, asubuhi akioga simama kwanza. Mo, yaani ni king'ombe ng'ombe. Kama nusu saa hivi akimaliza afu na jioni saa 12 tena piga mo.
Afu hapa katikati mishemishe kama kawaida.
Ah, mesha zinaendelea. Wewe.
Wewe.
Sasa mtu analia, unakuta umelala na mwanaume analia kama ng'ombe usiku.
Che.
Wewe unafanyeje? Ndio saa 12 mtu kalala analia mo, unafanyeje? Mambo mazito haya.
Maisha jamani.
Kwa hiyo ashukuru Mungu hajarogwa. Siibe kwa watu wanaoroga.
Alright, ilikuwa ni kutoka Serengeti na leo ni Friday, yani kwa kweli
Yep. Hizi stories zinasikitisha huku zinachekesha huku zina, you know, una imagine kuna muda anavaa viatu vyake unaona kabisa ndio hii hapa tunakaa tunapiga story mara analia kama ng'ombe hapa. Oh, kutoka Mo Arusha. Hivi ni kulia kama ng'ombe naliaje? Nataka niseme Arusha afu niseme kanilia kama ng'ombe. Naliaje liaje?
Kisanga tusaidie huko, anafanyaje?
Unaelewa? Kulia kama ng'ombe Arusha. Hiyo noma. Yep.
Alright, tuna break kidogo, tutakaporudi hapa hapa kwenye News Basement itakuwa ni kwa majirani zetu pale Uganda.
Yep. Yep. Lakini swali letu ni subscribe.
Umesubscribe. Hatimaye Uganda nao wameendelea kuzi countdown tarehe, yes, za kuelekea uchaguzi mkuu, na kama ambao unatarajia kufanyika tarehe 14 mwezi huu ambayo ni wiki ijayo tu, sio mbali tena.
Cause countdown. Of course ni tarehe 14. Yeah. Uchaguzi. Yeah. Of course.
Sasa kuelekea kwenye uchaguzi huo, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Uganda, Jaji Simon Mugenyi Byabakama ametangaza kanuni zitakazotumika katika uchaguzi huo, ambapo amepiga marufuku waandishi wa habari kuingia ndani kwenye vituo vya kupiga kura, wamepiga marufuku kuvaa sare za mgombea au za chama chochote, na zaidi wamepiga marufuku simu pamoja na kamera.
Ndio. 1 2 2. Oh.
Jaji Simon pia amesema baada ya kupiga kura watu wanatakiwa kuondoka eneo la kituo ili kufuata masharti ya kujilinda na korona yaliyowekwa.
Mita 200. Sisi tulikuwa tunaambiwa mita 200, mita 800, sijui wherever, mita 200 eh. Yaani ukipiga kura ukae mita 200 uondoke zako kwanza eneo la tukio. Ikaisha kwa amani kabisa. Ni kuongezea kitu kingine hapo pia, msimamizi mkuu ni mwanajeshi. Yaani msimamizi mkuu wa uchaguzi.
Na ndio aliteuliwa juzi na Museveni.
Yani kwa wanajeshi ndio ambao take over. Amesema ameona polisi wa kawaida kuna vitu haviendi sawa, kwa hiyo wanajeshi watasimamia hiyo kitu.
Okay.
Naona dalili za uchaguzi kuwa wa amani kwa tafsiri ya kuzuia mianya ya watu kuleta fujo. Unajua ni Hata kama tuchukulie mfano, hata kama sijakutendea haki, lakini nikizuia mianya yawe kuleta fujo, maana yake kutakuwa kuna amani. Just imagine kuna wanajeshi mmezuiwa, mtakuwa ukipiga tu kura unarudi nyumbani. Yani sikupi mwanya wa wewe kuandamana kufanya lolote lile. Tafsiri yake ni kwamba kutakuwa kuna amani, si ndio?
Kabisa kabisa.
Tuombee amani.
Sisi tunaombea amani umalize salama. Tuliona kwa kuna vurugu mbili tatu zinatokea wakati wa campaign.
Yeah, na zimetokea kwenye kampeni, zimetokea.
Yes, kwa hiyo
Bobi Wine yule na watu wake wamechezea vibao vya kutosha.
hatutamani kuona zikiwa na mwendelezo siku ya kupiga kura na maisha baada ya hapo. Kikubwa tuombe tu majirani zetu kwa sababu
Mimi katika wote, katika vyote, yule mama ambaye alisitisha kampeni zake kwa sababu kaishiwa hela ya kampeni, yule ndo alinichosha.
Sasa afanyeje lakini?
Yaani ameanza kaona hela za kampeni zimeisha. Jamani, najitoa kinyang'anyiro cha urais mimi, hela zimeisha za kampeni.
Lakini kathubutu.
Kwamba alikuwa hana mpango mkakati wa kujua kabisa kwamba unafanya uchaguzi wa kampeni kwa miezi
What if labda chama chake hakina hela au chama chake hakikumsupport?
unafanya hivi, unapiga hesabu. Ndio hapo sasa mtu haoneshi imani hata kama mkempa nchi, na maana ajui anawapeleka wapi. Yaani yuko wazi. Unajua kabisa kampeni zitafanyika siku 100. Lazima mkae chini kwenye bajeti yako uone mimi siku 100 nitasafiri mikoa mingapi, majimbo mangapi, nitafanya nini. Katika siku 100 mnafika siku 80 upepo ushakata. Wewe tukikupa nchi wewe.
Au kuna.
Mambo mafuta.
Alright, asante sana kwa upande wangu nimekamilisha hivyo kutoka Uganda kwa wenzetu, tunawaombea kila laheri kwenye uchaguzi wao mkuu, lakini vile vile Tei bado anao mengi sana and good thing pia tutakuwa na
Yeah. Yeah. Master T, Master Tindwa.
hapa hapa kwenye News Basement baadaye tena.
Sawa, kama vile ambavyo Ziza alikwambia kwamba leo atakuwepo Master T na Master ndo huyu hapa. In case umfahamu Master, huwa anapatikana kwenye Alasiri, lakini pia huwa anakuwa naye kwenye Choice FM pale kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Huwa tunapiga story nyingi sana, ndo huyu jamaa kazee kamoja hivi leo kanapatikana hapa. Master, moja kati ya gumzo ambalo lipo kwa sasa mtaani ni mara baada ya kocha wa Simba. Je, nikaondoka kaondolewa? Tuanzie hapo kwanza. Stories zinasemaje?
Ameondoka.
Ameondoka.
Na mwingine yote akikwambia kwamba vyovyote vile atakuwa sio kweli, ameondoka.
Ameondoka, hajaondolewa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu zilianza stories za ametoweka. Kutoweka tena jamaa, kutoweka. Kwa hiyo ndo kuondoka huko kwa kunaendelea.
Yeah, ameondoka sababu unajua muda mrefu sana kocha Sven alikuwa anatembea katika kamba nyembamba sana.
Okay. Okay.
Unajua mchezo ule kama nyinyi ushapita jeshini na unajua katika kamba ile
Sawa, leo.
ametembea kwa muda mrefu sana, na watu wengi walijua kamba itakatikia wapi, walikuwa hawajui. Na yes, of course.
Siku zote kamba katikia pembamba.
Na wakati anaajiriwa ameondoka kocha Patrick Aussems.
Yes.
Ujio wa kocha huyu kuna hizi habari zipo chini ya tiles, sio chini ya carpet, chini ya tiles, ya kwamba kuna baadhi ya wajumbe wakubwa wakubwa hawakuridhika kuondoka kwa Patrick Aussems, na hata uajiriwa wa kocha huyu kuna wengine hawakuridhika.
Carpet hizo nzito zaidi. Okay.
Na alipokuja watu wengi walisema kwamba mbona ana CV ndogo, yani timu kubwa kuliko uwezo wake. Watu wengi walisema maneno mengi, na hapo katikati kulikuwa na maneno mengi kwamba huyu ataondoka, atafanya hivi, mbona anakuwa na kiburi, kwa sababu yeye alikuwa anasimama katika misingi na nini kocha anataka afanye. Kwa mfano, baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania msimu uliopita, Simba walichukua ubingwa, walichukulia Mbeya baada ya kutoka sare ya goli 1-1 ama sare ya bila kufungana, sikumbuki vizuri, dhidi ya Tanzania Prisons.
Okay. Okay.
Simba walivyorejea hapa wakapitiliza moja kwa moja wakaenda Ruangwa Lindi katika mchezo dhidi ya Namungo. Baada ya kurejea waliandaliwa pale airport gari la wazi kwa ajili ya kuwatembeza Simba mitaani kushangilia ule ubingwa. Lakini mwalimu yule alikataa, alisema kwanza kwamba mimi sijafahamishwa, alafu mbona bado, kwa sababu tuna mechi ngumu na kubwa dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kukawa na confrontation kati ya mwalimu na viongozi pale. Lakini mwisho wa siku mwalimu yeye akawini, akachukua wachezaji akawatia kambini. Na unajua timu zetu hizi za Kiswahili, Simba, Yanga, mechi zao wanapokutana lazima sijui wachukuliwe wachezaji wafanye hivi, yeye akawa anakataa ya mambo yale.
Yeah.
Yeye
Ya sijui mmepelekwa mmepakwa mafuta ya nini sijui uwanja.
anaamini sana katika uwanja. Kwa hiyo vitu hivyo ikaonekana kwamba mwalimu bora anaondoka kiburi, sio ni kila mtu anatafuta jinsi ya kuondoka.
Kumekuwa kuna utani pia unaendelea kwamba kati ya paka na kocha, kwamba unaona watu wameamua sasa kocha paka ndo awe kocha. Yaani kuna utani unaendelea huo, you know, hizi timu zetu za Kariakoo yani zinakuwa zinataniana sana.
Yeah, of course, yeah, of course. Yeah, yeah. Yeah. Na hii imetokana juzi tumemwona katika mchezo dhidi ya Platinum, tumemwona paka uwanjani, watu ndio utani huo.
Yeah. Yeah.
Na hata leo mchezo wa kombe la Kombe la Mapinduzi kule Zanzibar, Simba ilicheza na Chipukizi, Yanga ilicheza na NAMUNGO.
Mapinduzi.
Kuna sehemu nimeona huko Buza huko wameandika kwamba Simba versus Chipukizi, Yanga versus NAMUNGO, kiingilio paka mweusi. Ikaacha hapo hapo. Kwa hiyo utaona na wapenzi wa Yanga wanatumia paka wapenzi wa Simba.
Paka fulani hivi mweusi wanamposti posti mitandaoni.
Yes, yeah, of course. Amemake sana headline. Lakini tukirudi kwa Patrick, tukirudi kwa kocha Sven, yeye mwenyewe kumbe alikuwa wakati Simba wana time na yeye pia anawalia timing.
Ana hiyo timing.
Lakini kuna baadhi ya kulikuwa na mvutano ndani ya uongozi kwamba huyu aondoke, lakini mwingine anasema utamuondoka kwa sababu gani? Kwa sababu mpira, unajua mpira ni mahesabu, mahesabu ni
Namba na namba zidanganya.
namba na namba huwa zidanganyi.
Yeah.
Walimpa task ya kwamba achukue ubingwa wa Tanzania, adominate soka la Tanzania, hasa domestic vikombe, si Mapinduzi, si FA achukue, lakini pia target yao ni kufanya vizuri katika Champions League.
Akachukua. Akafanya.
Amewapa ubingwa wa Tanzania, kawapa bingwa wa FA, kawapa ngao ya jamii na wameingia katika group stage. Utaandika statement gani ya kumuondoa mwalimu?
Unakuwa huna.
Hauna. Kwa hiyo lakini mwenyewe kumbe alikuwa na akili yake. Alipofika pale ambapo Simba wamerelax kwamba hatuna haja kutafuta kocha, kocha huyu anatufaa, kwa sababu mpaka ligi inaanza msimu uliopita bado Simba wana dream ya kusema tutatafuta kocha, huyu sio kocha wetu. Baadhi yao, lakini mwisho wa siku wakapunguza kutokana na mafanikio wanayoyapata.
Baadaye wakapunguza spidi.
Pale walipo relax kabisa ndio kaachia kamba.
Hii unanikumbusha, wanasema pale unapoamini upo salama zaidi, kumbe ndo upo hatarini zaidi.
Yeah, of course. Na mwenyewe anasema sababu ayo karibu na familia yake.
Familia yake.
Familia yake inaishi Belgium, inaishi Belgium. Yule ashaishi Ivory Coast, kaishi Zambia, Tanzania, lakini huko kote familia yake haikujua.
Kwani
Mbona kwa wakati huu? Ni watu wengine wanasema amepata timu kule Morocco, na Morocco ni karibu na Belgium ukicompare na huku. Kwa hiyo Simba walirelax kwamba huyu kocha anatufaa kwa sababu anatupa kile ambacho tunahitaji. Kulikuwa na maneno hapa, sijui mbona anachezesha mshambuliaji mmoja, mbona anachezesha maneno mengi. Tunaona Man City juzi wamepiga Manchester, hawana mshambuliaji hata mmoja. Wana viungo tu wamecheza na wamepata ushindi. Mpira ni kutafuta ushindi. Njia gani unatumia kupata ushindi?
yeah.
Hicho ndio katika mpira, naye anawapa ushindi. Kwa hiyo hakuwa na sababu yoyote, lakini mwisho wa siku ameondoka. Mawili Simba atawakuta kumtafuta kocha by the way, ama kutumia gharama kubwa kumtafuta kocha ambaye ataendana na rhythm ya Simba iliyopo sasa. By the way ina maana yule kocha ambaye tutafanya tumchukue kocha yote tu ule.
Okay.
Kocha ambaye ana profile kubwa kwa sasa, ukimtafuta anajua vyovyote Simba wana uhitaji mkubwa, lazima aringe, atataka of course ya.
Kwa atakuwa juu kidogo. Okay. Asante ndugu yangu Master Tindwa, umetisha kinoma noma. Utakutana naye kwenye Alasiri kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa pale kupitia Clouds TV, lakini pia unamsikiza kupitia 102.5 Choice FM saa 4 mpaka saa 6. Weekend hii hapa tunaenda zetu kula bata sie. Mara baada ya kuondoka hapa, I don't know kwako weekend itakuwa aje aje, itakuwa wapi wapi, lakini Imani behind the camera Haugens Kisanga, unaweza kumcheki kama official Kisanga kwenye page yake ya Instagram. Kwa niaba ya Ziza Maona, mtoto mzuri huyu ni Master Tindwa, mimi naitwa Tei, bila kumsahau Raisa Mtitu. Sisi tunakutakia weekend njema, uwe na time njema pia.